Nimekuja kuwasalimia mambo mawili. Moja, kutumia wanafunzi wa Mabatini kuwatakia watoto wa kidato cha nne kila la heri kwenye mitihani yao. Kwa mimi hapa nazungumza kwa niaba ya wazazi wote kama kiongozi, lakini pia kama mzazi mwenye watoto, kwamba watoto wetu wanaenda kwenye jambo linaloenda kuamua maisha yao, si ndio? Ndio. Tunaenda kwenye jambo linaenda kuamua nini? Maisha. Na nimesikia hapa mnaimba wimbo wenu mzuri wa Mabatini na wimbo wenu katikati una Mungu, si ndio? Ndio. Na sisi tunasema human effort plus divine power is equal to success. Wow. Mkipata muda mnafanya discussion. Hiyo ndio kuishi kimkakati kama wanafunzi. Kwa hiyo niwaombe sana wanafunzi mnaojiandaa na mitihani ya kidato cha nne muweze kufanya preparation nzuri kwa utulivu. Na kwa kuwa form 4 hapa wanakaa wanatokea nyumbani. Lakini kwa kuwa form 4 wako kwenye familia, kupitia mkutano huu wa wanafunzi wa Mabatini niwaombe wazazi wa mkoa wa Njombe wawasaidie watoto kuwapunguzia kazi watoto wanaojiandaa na mitihani ya taifa ya kidato cha nne, wapate muda mzuri wa maandalizi yao ya mwisho na wakati wa mitihani. Kwa wazazi wote mkoa wa Njombe, niwaombe tunapofanya maandalizi ya watoto wetu kujiandaa na mtihani ya kidato cha nne, tunapofanya maandalizi ya watoto wetu kujiandaa na mitihani ya kidato cha nne, walimu wana sehemu yao, lakini wazazi wana sehemu yao kubwa. Na moja ya sehemu kubwa ni kuwaondoa watoto kwenye kazi za nyumbani kwenye muda huu wanaojiandaa na mitihani na wakati wote wa mitihani yao ya taifa, ili watoto waweze kupata utulivu wa kujiandaa vizuri. Ni kweli huwezi kunenepesha ng'ombe kwenye mnada, lakini inategemeana aina ya ng'ombe na aina ya mnada, inategemeana. Sasa huu muda ambao tunafanya mitihani ya taifa sio busara sana mzazi mwanao au kama ni mlezi mtoto wako yuko form 4 anaanza mitihani tarehe 13, unataka amke saa 10 usiku asafishe hiki afanye kile, mwisho wa siku anachelewa chumba cha mtihani kwa sababu ya kazi za nyumbani. Hebu tuwape muda. Mtihani wa taifa ni wiki ngapi? Ni wiki mbili. Zile wiki mbili mtoto atamaliza, yuko na wewe nyumbani mwezi wa 11 wote, mwezi wa 12 wote, mpaka mwakani mwezi wa ngapi? Wa 7. Tunaenda form 5. Sasa mtoto yuko nyumbani mpaka mwakani, ana kazi nyingi ya kusaidia. Na bahati nzuri wanamaliza form 4 kwenye wakati ambao mvua zinanyesha. Watalima tu. Kulima mpendi? Kama upendi kulima, shika kalamu vizuri. Jembe lako sasa liwe kalamu, ili ufaulu upate muda wa kwenda kujiandaa na form 5. Lakini kama ni bumumu kiberiti ngoma, jembe linakuhusu. Unanielewa? Kwa hilo la kwanza. Lakini la pili, form 4 hoye. Mpo. Sisi kama viongozi wa mkoa, lakini kwa niaba ya wazazi, naomba nitumie nafasi hii kuwatakia watoto wetu wote wa kidato cha nne mitihani miema ya taifa. Maisha yanaamuliwa na vitu vingi. Stage ya kwanza ya maamuzi yenu ilikuwa wakati mnafanya mtihani wa darasa la 7. Mnaenda kwenye kitu kingine cha kitaaluma kinachoamua future yako, mitihani ya taifa ya kidato cha nne. Niwaombe wazazi kwa kurudia sana, kwenye wakati wa hii mitihani ya taifa ya kidato cha nne, wazazi wawasamee watoto kwenye kazi za nyumbani ili watoto wapate utulivu na muda mzuri wa kujiandaa. Na ninyi form 4 utumie hiyo fursa kujiandaa vizuri. Sasa mzazi asikuondoe kwenye kazi ukafanya kazi ya kwenda kuzurura ukasahau kwamba ni kwa sababu ya maandalizi yako ya mitihani ya taifa. Upate muda wa kujiandaa. Wale ambao makanisani mlikuwa mwendi mwende, ulikuwa msikitini unaenda tu wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, sasa ndo muda wa kuswali vizuri. Uwe karibu na Mungu. Pitia notes zako, pitia past papers, fanyeni group discussions za mwisho, fanya masahihisho ya kila topic ambayo unaona kwamba inakuwa shida.
Pitieni past papers, angalieni mitihani yenu ya nyuma, mitihani yenu ya majaribio ili muweze kujiandaa vizuri. Sisi tunaamini kwamba kama serikali walimu wetu wamefanya kazi kubwa. Sasa iliyobaki ni mpira, ni wewe mwenyewe na mpira uwanjani. Lakini Mheshimiwa Diwani na viongozi, niwashukuru sana viongozi wa elimu kwenye mkoa, afisa elimu wa mkoa na the whole team, DO wetu wa wilaya, lakini wote msingi na sekondari, walimu wetu, waheshimiwa madiwani, viongozi wa serikali ambao wamekuja hapa, sisi tunawashukuru sana.